Namna moja kwa moja mie na kunjua jamvi hili na taarifa kuwa wahudumu wa kliniki kaunti ya Bungoma wameandamana hii leo wakidai kutolipwa mishahara yao ya takriban miezi 7. Wahudumu hao wanasema kulingana na kandarasi waliopewa ya mwaka mmoja wanapaswa kulipwa kila mwezi, lakini waajiri wao huwalipa baada ya miezi 2 na wakati mwingine hawalipwi kabisa. Kwa mengi zaidi nampisha mwanahabari wetu Janet Okumu akunjue jamvi hili na taarifa hiyo kwa uketo.
Ngoma ya haki yetu ilirindima kwenye lango kuu la hospitali ya rufaa ya kaunti ya Bungoma. Hii ni baada ya wahudumu wa kliniki kuandamana kwa kile wanadai kutolipwa kwa miezi 7 na wamekuwa wakichezewa shere na waajiri wao. Wahudumu hao wamesema kuwa wamechezewa shere na waajiri wao kwa muda na sasa imefika wakati wao wa kuambiwa ukweli. Msimamizi wa wahudumu hao Joy Masibo amesema maandamano hayo ni ya kushinikiza malipo ya miezi 7, huku akisema juhudi za wao kuwafikia wakubwa wao hazifui dafu, kwani wanapoulizwa haki yao wanapata vitisho vya kuachishwa kazi. Aidha, amewasihi wakubwa wao kujitokeza ili kuwapa mwelekeo, la sivyo hawatarejea kazini.
The fail in pay for the last 7 months has led to this. We are tired, we don't have energy, we are not motivated to work. Nobody has communicated to us whatever is going on, and that's why we decided we ask us on our own. When we ask, some of us are getting threats, some are being demeaned, and that's why we decided if there is something we don't understand, let's be told right on our faces. Nobody should misquote us. We are not striking at kelele. Our patients, we feel we are not the right people to serve our patients because our mental states are not up to date.
Aidha, kutokana na hali ngumu ya kiuchumi nchini, Godwin Ouma ambaye ni mmoja wa wahudumu hao amesema wanapitia hali ngumu ya maisha kwani wameshindwa kujikimu kimaisha.
We are here actually to remind our employers that we are tired. We are tired of the empty promises. We are tired of the ludicrous and the draconian behaviors and the traits you have been portraying upon us. Till when shall we receive these promises? We are here actually to remind you that we are staying in the rental houses. We are here to remind you that we are paying school fees. We are here to remind you that our families are facing and relying on us, and yet you are actually acting inversely proportional to the Kenyan constitution, whereby our basic rights are well stipulated as per the promulgated constitution of the 2010. And therefore, we are here to remind you that whoever person is concerned, we are here to call upon you that give Caesar what belongs to Caesar.
Janet Okumu.